Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lile la kutaka kujiua tuliwaandikia hospitali.
Acha kuniletea falsafa zako za kipumbavu na za kishenzi, za kijinga ambazo hazina akili.
Jamani, naombeni mnisubiri hapa kwa sababu hatuwezi tukaingia wote wodini. Kwa hiyo mnaweza mkapumzika pale au pale mnisubiri.
Nesi, subiri kwanza. Unasemaje?
Naombeni mnisubiri hapa, hatuwezi tukaingia wote wodini.
Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Mimi ndio mama wa mtoto huyu na sina sichokijua kwa huyu mtoto. Iweje mimi nikae nimsubiri hapa? Yaani naanzaje labda kwa mfano?
Dada, taratibu. Yaani ni utaratibu wa kazi. Hatuwezi tukaingia wote wodini, naingia mimi peke yake na mgonjwa. Kwa hiyo naombeni mnisubiri hapa.
Hapana, hilo haliwezekani. Nesi, ngoja.
Da Mega, Mega. Jamani, huyu ashakwambia ni utaratibu wa kazi. Alafu mnavyozidi kubishana, huyu anazidi kuumia jamani. Sawa, lakini tusikilize basi na wewe. Njoo kwanza tukae hapa tupumzike.
Yuko sehemu salama, usijali.
Nimekuja dokta.
Okay. Habari yako?
Nzuri.
Kuna shida kidogo kwa mwanao.
Shida gani?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilimkataza na sikudhani kama aliviacha. Amekuwa akinywa pombe kali sana. Utaratibu wa maisha yake sijui kwa nini hakutaka kuubadili.
Kwangu.
Na hiki ndo kinamkosti sasa hivi. Kuna wakati mimi mwenyewe nimeshakaa naye, kwanza nakaa naye kama mfanyakazi mwenzangu, lakini nakaa naye kama mtu ambaye namzidi.
Ndio.
Lakini cha tatu, nakaa naye kama mgonjwa wangu. Kwa ufupi, mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba figo zake zimefeli.
Dokta, hapana. Kwa hiyo dokta, nakuomba. Kwa hiyo tunafanyaje sasa dokta, please? Tunafanyaje? Ina maana mtoto wangu amekufa?
Hapana.
Ila sasa umeniambia figo zimefeli, ina maana amekufa. Dokta, nakuomba, nakuomba sana dokta, niko chini ya miguu yako dokta. Fanya kila unaloweza ili mradi mwanangu awe mzima dokta, nakuomba. Dokta, mtoto mmoja tu naye. Na mtoto mmoja tu. Na sitarajii nitazaa lini tena dokta, naomba unisaidie. Please.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba mtoto wako amefariki. Mtoto wako yuko katika sehemu salama na hajafariki. Ninaongea haya kwa sababu wakati anaopitia ni wakati mgumu sana. Sawa? Tatizo la figo sio tatizo ambalo linaua mtu kwa wakati mmoja ama kwa wakati huo huo. Sio kitu ambacho kinakuja very sudden na kumuondoa mtu. Sawa? Ila nimeanza kuongea haya kwa sababu mwisho wa siku nimekuwa nikimhasa kwa mara tofauti. Cha ufupi na cha msingi ambacho kipo ili kuweza kuokoa maisha yake, tunaweza tukafanya implantation ya figo.
Okay.
ambayo inaweza ikamsaidia akasurvive katika maisha yake. Kwa sababu mpaka dakika hii ambacho naweza kuona, hata tukimfanyia dialysis haitachukua muda wa kusaidia, haitasaidia kwa kipindi kirefu, lakini suluhisho ni kuweza kumwekea figo nyingine, na hii lazima tutafute mchangiaji, lazima apatikane mchangiaji ambaye anaweza akachangia figo yake ili kuweza kubadilisha hiyo figo moja, at least ya kwake imsaidie.
Dokta, mimi si mama yake. Naweza nikamtolea mtoto wangu. Nakuomba dokta. Niko tayari. Please doctor, please.
Okay, sio mbaya, hakuna shida yote. Kitu ambacho tutaweza kukifanya sasa hivi ni kwamba itabidi kufanya appointment ili uje kwa uchunguzi zaidi.
Oh, appointment tena dokta.
Na
Hata sasa hivi, yani hata sasa hivi kama inawezekana, niko tayari.
okay, sawa, tutafanya kitu kimoja, sawa.
Yes.
Dakika hii nimeambiwa mpeleke kwenye dialysis wafanye ili kuweza kumpunguzia sumu, alafu nenda kapumzike kwanza kidogo nje. Nitafanya nani mawasiliano ili ufanyiwe haraka haraka, kwa sababu mwisho wa siku Grace bado tunamtaka.
Yes doctor.
Sawa.
Yes. Asante doctor.
Okay, hamna shida.
Dokta, nakushukuru sana.
Okay, nenda kasubiri pale alafu
Alafu dokta, umesema naweza nikatolewa leo leo, si ndio?
nitakwambia huko huko. Sawa, nitakwambia.
Okay, sawa.
Kuna huyu mama yake na Grace, sawa. Hebu jaribu kumfanyia mwepesi kidogo, msimweke kwenye foleni. Nikimaliza hapa mimi nitakuja, tutafanya test. Alafu nataka hilo swala likimbie haraka haraka. Okay. Sawa.
Ah, Mama Clara, kwenye ubora wako.
Aswa. Mwanangu, za siku nyingi.
Siku mama, namshukuru Mungu mzuri.
Naona unang'aa sasa.
Nang'aa wapi mamangu?
Jamani, mimi sina kuona. Mimi si ndo mama yako. Agiza kinywaji. Mhudumu sijui kaenda wapi.
Mama bwana, mi hata kinywaji sihitaji.
Kwa nini?
Yaani kuona tu kwanza nimefurahi sana.
Haya, kunywa cha kwangu.
Mama hujaacha tu bwana mambo yako. Aya, ngoja nikuridhishe.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona una sita?
Hamna.
Kuna nini?
Yaani mama.
Kuna nini?
Yaani mama, yale matatizo yalokuondoa nyumbani wewe kwa baba. Yaani ndio hayo hayo na mimi amenitoa. Mimi kwanza sasa hivi sikai nyumbani kwa baba. Shina. Sikai nyumbani.
Kwa sasa hivi unakaa?
Mimi nyumbani pale hamna uhuru. Baba yaani ukitoka kazini tu nyumbani ukirudi baba anagubu, anagubu aking'ang'ania jambo moja hilo hilo. Yaani mimi nimeshindwa nimeondoka.
Haya, babako ndo kila siku ulikuwa unalalamika kwamba mama, kwa nini umeondoka kwa baba? Kwa nini umeondoka kwa baba? Babako anagubu kweli. Haya, hupo nyumbani siku hizi uko wapi?
Mama, si nitakwambia. Ngoja kwanza mimi nikwambie.
Uniambie kwanza manake
Ngoja kwanza nikwambie hizo tabia za mume wako. Maana mimi hata sielewi. Yaani masuala ya kazini ndio anayarudisha nyumbani. Yaani kila kitu yani anang'ang'ania hiki kiwe hivi hivi, aking'ang'ania jambo moja hilo hilo basi afadhali sasa. Yaani hata angekuwa na sio hata nikwambieje. Ukitoka kazini nyumbani, hataki swala la kusikia hata umeenda kwa majirani, sijui una rafiki, hataki kusikia. Lakini yeye anayoyafanya mama, aibu. Mimi yani hata nikikaa na rafiki yangu apite pale niseme babangu yeye siwezi. Asubuhi, mchana, jioni, Ana kazi ya kubadilisha wanawake. Basi wangekuwa hata wa umri wake. Mabinti wabichi kama mimi. Yaani ni aibu.
Eh?
Kwa mimi nikaona tu niondoke nyumbani, yani niende huko ninakokujua mimi.
Si ndio maana hicho unachokuambia ulichokuwa unalalamika cha babako umekiona mwenyewe kwa macho yako? Eh?
Baba anatia aibu yule mama.
Hebu niambie kwanza unakaa wapi? Maana unaona unanichelewesha tu hapa.
Yaani mama mimi nikitoka kazini,
Unajua Jiwani, nikwambie kitu. Watu wengi sana wanachukia umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Na ndio maana mimi ukinipa mchongo wa hela, siwezi kuuacha hata siku moja.
Mimi niliwaambia kipindi kile yule ndugu wenu alikuwa anazingua. Mnapiga kazi kubwa afu anapa 200. Mnahangaika kitawe, mwisho wa picha unapata shilingi 200. Mimi mambo ndio nilikuwa siyawezi. Lakini si unaona sasa hivi mabadiliko? Blaza unachana, unaona sasa hivi una hela. Kwanza ule mchongo ulinipiga vizuri.
Eh?
Yaani kwanza pale unapita mimi ulinitanikia ile kitu mwanangu.
Nilipita kama kishada.
Yaani nakuaminia. Hivi unajua pale kwanza nilikuwa nawaza utatokea. Yaani kama unajua zile.
Unajua Jiwani, nikwambie kitu. Kwenye kazi lazima mpe mtu makini ili aifanye kazi. Mimi ukishaniambia pale kuna pesa, hata kama sijaiona lakini nasikia harufu yake. Aha, wewe mimi nipo lazima talale kwenye maji machafu.
Kweli wewe Mnyakyusa umetua.
Lakini lazima nikamilishe, pesa ingie.
klabu, mziki, waini, yani ndio starehe yangu.
Unasemaje? Karibu acha upumbavu. Yaani unadiriki kabisa kuniambia kwamba ikitoka klabu. Yaani Clara umekuwa ni mtu wa klabu. Umekuwa ni mtu wa mapombe. Kwani kwa mpumbavu kiasi hicho Clara? Kwani kwa hivyo? Eh?
Hayo yote baba kayasababisha.
Wewe ni upumbavu kabisa unakuja kuniambia mimi nikitoka klabu. Unaweza kuniambia maneno kama mimi?
Sasa mama, wewe mtu unatoka kazini.
Acha upumbavu wako wewe, acha ujinga. Huwezi kuniambia maneno kama hayo.
Sasa mama, si umetaka nikwambie ukweli?
Sawa, lakini kwa nini?
Baba ananifokea, wewe tena hapa saizi unanifokea, hata mimi hata sijui sasa nifanyeje. Wakati nimekuona nikajua utanisaidia.
Clara mwanangu, umri wako sasa hivi sio wa kusema tunaenda kushinda klabu. Unashinda ambao unakunywa mapombe mwanangu, eh? Huu ni umri sasa hivi wa kutengeneza maisha mama. Mimi mamako na babako tumeshajimalizia, eh? Hatuhangaiki tena kusema tunaanza maisha upya. Wewe sasa hivi ndio unatakiwa ufanye maisha. Wachana na mambo ya klabu, wachana na mambo ya mapombe na manini. Mwanangu, mimi ni mama yako, lakini leo nipo, kesho sipo. Wewe unafikiri utafanyaje?
Yaani labda mama wewe sasa urudi tu kwa baba yani. Yaani nikikaa pale nyumbani afadhali hata anaweza akajitambua. Yaani mimi yani siwezi nikarudi tena kukaa kwa baba, mimi simuelewi.
Clara, naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nakuomba sana. Sana ndani ya moyo wangu. Moyo unaniuma sana, Clara. Naomba uje tukae wote. Umenisikia? Naomba uje tukae wote mpaka nijue hatima ya maisha yako, ndio utatoka pale nyumbani kwangu. Nilikuwa nakwambia masuala ya babako kila siku, ulikuwa hutaki kunisikiliza. Unakuta mimi mara nyingi siko nyumbani, mara niko mikoani, mara niko nasikia maneno mengi ambayo yananitia uchungu. Nachokuomba kuanzia sasa, naomba uje nyumbani. Umenielewa?
Sasa mama, naomba uniahidi kitu kimoja. Hautakuwa mkali kama baba, maana yani hata rafiki tu, yani mtu yoyote tu akikuona upo naye tayari ugomvi, kesi, hata ajui huyo ni nani, pengine hata ni mfanyakazi mwenzangu, ugomvi, nitakuua, nitakufanyaje mimi ya mama mimi.
Naomba nisikilize. Naomba kuahidi kwamba sitakuwa mkali, sitakuwa nini. Hiyo nitakuwa na kuongopea. Ukiniletea ujinga na kubamiza. Hivyo hivyo na utuzima wako. Nachotaka mimi ni heshima. Nachotaka ni upendo. Nachotaka unielewe ninachokitaka, basi hapo tutaelewana. Lakini ikianza kuahidi huku nitakutania. Sawa eh? Maana ushanitia kinyongo wenzetu.
Mimi basi mama, mimi hivyo vitu hata siviwezi mama yangu.
Kweli nimeona na kwa mtindo huu nakuaminia babu.
Yaani tegemea makubwa sana kutoka kwangu.
Jiwani huko juu.
Alafu kitu kingine. Vipi?
Hey. Hii.
Ile ile unakunywaga brother?
Inanikumbusha wapi unajua hii? Mara ya mwisho nimekwenda Canada. Unajua Canada kuna kipindi fulani hivi kuna baridi kali. Washikaji zangu wale wazungu wanatumia pombe kali kama hizi.
Benja. Sasa sikiza nikwambie kitu. Yaani sasa hivi mchongo ni ule ule. Yaani endeleeni kumkazia. Yaani sasa hivi mnamkazia vile vile. Yaani mpaka yeye mwenyewe atajinasua mwenyewe.
Usemi wa mtaani wanasema ulipo nipo.
Hapo tu laza. Yaani ndio maana nakupendaga.
Nakwambia hivi, mimi popote utakapoenda nipo nyuma yako.
Sasa na mimi nakwambia hivi, mimi nitakachokifanya sasa hivi ni kufanya utoke hapo ulipo kwenda kwa maisha mengine.
Wacha wewe.
Ushanifahamu. Achana na watu ambao hawajifanya sio watu support, sio achana nao kwa sababu mwisho pia tushapiga mchongo mkubwa na nimekuona unaweza baba.
Yaani usema kweli Mr. Robert, mimi naona kama hii kesi tunaenda kushindwa.
No.
Kwa sababu nikimfikiria mdogo wangu jinsi alivyomuoga, leo hii akasimame kizimbani pale ambiwe aanze kujieleza, tumeshindwa kesi kabisa. Yani naona kabisa, Mungu wangu, hata sisi tutafanyaje?
Mnajijengea hofu ya bure tu, lakini hakuna kesi.
Mr. Robert, kesi hii jinsi ilivyo kubwa hivi, na of course najua huyo mwenzetu anaweza akaja na yeye na wakili wake wakaanza kumuuliza yale maswali yenu mnayoulizaga yale. Mimi mwenyewe tu binafsi naogopa ndugu yangu.
Hakuna kesi Diana, niamini mimi. Na hakuna kesi kwa maana ipi? Hii ni kesi ndogo sana, kama vile ambavyo wewe utaamua kukata ukucha wako tap, basi.
Mr. Robert bwana. Kwa sababu ushazoea kusimama mahakamani hapa zoeleki pale.
Ni kweli, lakini pia msijijengee hofu. Ukijijengea hofu unatengeneza mazingira ya kushindwa. Lakini niamini mimi, nisikilize mimi. Mimi Diana, ni kwa sababu tumejuana hivi karibuni tu, lakini ungenijua hasa Mr. Robert ni nani au Advocate Robert, historia yake ni pana sana.
Okay.
Yeah. Sijawahi kushindwa kesi hata hii. Na historia yangu ukipata kuijua unaweza ukajawa na matumaini mpaka ukaacha kuja mahakamani. Lakini msiache kuja mahakamani. Mimi nimeshiriki kwenye kesi nyingi kubwa kubwa
Ajabu kidogo. Ha, karibu.
Asante. Habari yako?
Safi kama unavyoniona.
Unauliza kulikoni, kwani hapa si kwangu?
Leo ndio najua. Karibu Tifa.
Asante. Habari ya siku?
Nzuri, vipi wewe huko?
Mimi sijambo.
Nashukuru, karibu.
Asante. Baba Clara, mimi sio mkaaji. Nimekuja tu mara moja. Kuna shutuma ambazo nimezipata kutoka kwa Clara. Kuna vitu ambavyo havimfurahishi na ndio maana hujui yuko wapi. Au unajua alipo?
duniani humu. Hata hii ya mauaji ya kimbari nilikuwepo.
We.
Yes, nimeshughulika nayo hii. Nimeshughulika na migogoro ya kisiasa Afrika Magharibi hapa, Sierra Leone, Guinea Bissau, na wakati mwingine nimekwenda mpaka kushiriki kwenye utengenezaji wa katiba za nchi. Yeah.
Aise, kumbe nimekaa na mtu mkubwa hapa jamani, afu mimi sifahamu nyie.
Ndio maana nasema ukiifahamu historia yangu juu ya mahakama na sheria, Unaweza usije kabisa mahakamani ukasema Robert atamaliza huko na Rebecca.
Du.
Lakini kwa nini nina matumaini ya ushindi wa hii kesi, na ndio maana nakwambia hakuna kesi. Nature ya hii kesi kwanza inatufavor sisi.
Okay.
Yeah. Na kikubwa zaidi, Rebecca baada ya kubakwa alikwenda moja kwa moja polisi.
Ndio.
Akatoa maelezo, wakachukua vielelezo vyake. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikifanya Rebecca na wengine, watu wengine wanapobakwa huwa hawakumbuki jambo hili. Ukibakwa, ukienda polisi, usirudi nyumbani na ukaoga kisha ndio ukaenda hospitali. Hapana. Inatakiwa kama umeripoti polisi, ukitoka polisi nenda hospitali. Kwa sababu ukifika hospitali kwa wakati ule ule ndipo madaktari wanaweza kupata vielelezo vya msingi, kwa sababu wataweza kuchukua hadi zile sperms za yule aliyefanya hilo tendo na ushahidi mwingine ambao utasaidia sana hata akija akipatikana huyo aliyehusika. Maana sasa tuna watuhumu, tunaweza tukakusanya watu wengi tu, umeona? Lakini hizo sasa ndizo zitakazotuonesha ni nani kati ya wale. Kwa hiyo tuna uhakika wa kumpata
mhusika.
Naweza nikasema Clara alipotea kama kimbunga kama ulivyopotea wewe. Kuhusu Clara naweza ukawa unajua, ndio maana wananiuliza.
Kwa hiyo mtoto kapotea kama mimi nilivyopotea. Mimi ni mkeo na yule ni mwanao. Umeshindwa kumtafuta mwanao kama ulivyoshindwa kunitafuta mimi, si ndio?
Ni tofauti kidogo. Clara nampenda sana. Ni mtoto wangu kipenzi na ninampenda sana. Lakini katika mila zetu za Kiafrika, kama mtoto anavunja maadili, anapotea tu, habari zake nazikia za kishenzi shenzi. Naweza nikasema amechukua tabia kama zako. Angelisi za kwangu
Baba Clara, acha kunipandisha hasira na acha unafiki.
Ni hivyo.
Mwenye tabia za kishenzi ni nani kati ya wewe na Clara au mimi? Yaani Baba Clara unafanya vitu vya ajabu sana. Alafu unajua nakuheshimu sana. Unajua nimekupa muda kidogo labda kwamba ujirekebishe ili nijue kwamba imekuwa vipi, lakini naona imekuwa ndivyo sivyo. Alafu ni kwa nini umetoka kule bila kuniaga?
Unamaanisha hivi katika akili yako ingekuingilia kabisa Tifa kabisa kweli? Nihame nikutafute kwenye simu mimi. Eti Tifa mpenzi wangu ninahama kweli? Wakati unaondoka ungetambua mimi ni mume wako na unahitaji haki za mume kama mimi katika mila za kidesturi za wanaume wa Kiafrika. Eh? Awe na misingi imara. Kwanza ungeanza wewe.
Ningeanza mimi nini?
Ungeanza wewe na kuambia Tifa.
Ningeanza mimi nitakwambia.
Dada samani, sikuja hapa kama mpenzi wa Benja.
Kumbe
Ila nimekuja hapa kama askari, sawa?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.